Wanamitindo wamejitokeza kwa wingi hii leo kushiriki usahili kwa ajili ya tamasha kubwa la mitindo Tanzania, yani Tanzania Fashion Festival TAF, litakalofanyika Oktoba 3 huko Terrace Slipway Masaki jijini Dar es Salaam. Wakiongea wakati wa zoezi hilo la usahili, baadhi ya wanamitindo wapya wamesema kuwa kwa sasa kazi ya wanamitindo ni ajira ambayo imeinua kipato cha vijana wengi nchini, huku wakishukuru waandaaji na wadhamini wa tamasha hilo ikiwemo kampuni ya East Africa Television Limited.
Napenda kushiriki umodo kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, nina passion na fashion na designing, kwa hiyo ni kitu ambacho ninakipenda kutoka damni.
Nimeshiriki kwa sababu napenda, ni passion yangu pia kufika mbali kama walipofika wenzetu wengine kama wakina Bra Kalisa na wengineo. Na pia inasaidia kwa sababu inapunguza mambo mengi, inaweza ikafanya ni ajira kwa kijana, ya ukaibadilisha kipaji kuwa ajira.
Kwa upande wao, waandaaji na majaji wa tamasha hilo wamesema wingi wa washiriki waliojitokeza umeonyesha dhahiri jamii umuhimu wa tasnia hii ya mitindo ambayo huko nyuma ilikuwa na changamoto kubwa.
EastAfricaTV Limited, kwa East Africa TV na East Africa Radio pamoja na mitandao yote ya kijamii umekuwa sehemu kubwa ya maendeleo katika sekta hii ya mitindo na hususan vile vile kwenye Tanzania Fashion Festival. Napenda kutoa sana pongezi za dhati kwa uongozi mzima wa Tanzania Fashion wa East Africa TV kuanzia juu kabisa na idara ya masoko vile vile, na wao wakihusika moja kwa moja katika kusaidia katika kuleta uelewa juu ya tamasha hili la mitindo Tanzania. Leo tuko hapa maeneo ya Rhapsody, Masaki, Dar es Salaam, Tanzania, kwenye usahili wa wanamitindo. Unaona nyuma yangu ni mamia ya wanamitindo ambao wamejitokeza hapa asubuhi kuanzia saa 2 kwa ajili ya kuweza kutimiza ndoto zao za kuweza kutembea kwenye jukwaa hili ambalo linatoa fursa, lakini linatoa vile burudani ya mitindo. Na mimi nikiwa mmoja wa wadau wa mitindo hapa nchini Tanzania, nikawa naona kwamba basi inapaswa kuwa sehemu ya chachu ya mabadiliko kwenye sekta ya mitindo nchini Tanzania. Yes, karibuni sana.
Naona mwaka huu ni tofauti, sio kama mwaka jana. Mwaka jana kulikuwa kuna models lakini hakukuwa na varieties like versatile, hakuna models wa aina mbalimbali, but leo naona there are different models, especially male models, female models, and we still have some work to do. Yani kuna kazi inabidi tufanye, lakini at least we have choices. Yani kuna vitu vya kuchagua. So we are happy kwamba mwaka huu wameonyesha mwitikio mkubwa zaidi ya mwaka jana. So we hope as time goes mwitikio unaendelea kuwa mkubwa, which is the point of this fashion festival. We want it to grow, to be big, to be something ambao kila mtu wants to be a part of, and we are happy kwamba these models are here today.